السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu, kadhalika baada ya kumsalia kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuendelea na darsa yetu ya Qubaila Dhuhri kuelezana masala yanayohusiana na kiyama. Na katika darsa iliyopita tulizungumza tukasema kwamba siku ya kiyama kutakuwa na mashahidi, na mashahidi hawa ni sampuli mbalimbali. Na katika darsa hiyo tukataja mashahidi sampuli mbili, ambao wa kwanza atakayetoa ushahidi juu ya yale ambayo watu wameyatenda ni Allahu tabaraka wa taala. Lakini baada ya hapo sampuli ya pili tukasema ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na sisi umma wake tutatoa ushahidi dhidi ya umma zilizotangulia. Tutatoa ushahidi kwamba mitume iliyopita ilipeleka ujumbe kwa watu wao. Leo twaingia katika kumtaja shahidi sampuli ya tatu atakayekwenda kuelezea ummati wake umefanya nini, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atakwenda kututolea ushahidi sisi umma wake juu ya yale tuliyoyafanya, na kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam atatutolea ushahidi ni aya katika Qur'an inayopatikaniwa katika Suratun Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mwenyezi Mungu anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, basi itakuwa vipi siku ambayo kila umma tutamleta shahidi wao. Wajina bika, na tutakuleta wewe Mtume Muhammad, ala haulai shahida, uwe ni mwenye kushuhudia juu ya hawa. Itakuwaje siku hiyo? Mwenyezi Mungu anatutajia kwamba hiyo siku ipo, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuja kutoa ushahidi kuhusu sisi ummati wake. Lakini sio hapo tu alipotajwa mtume kutoa ushahidi. Mwenyezi Mungu ametaja katika Suratul Baqara katika kipande cha aya, wayakuna rasulu alaikum shahida, na awe mtumi juu yenu ni mwenye kushuhudia. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakwenda kututolea ushahidi sisi ummati wake. Na ili kuthibitisha haya ni ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ameketi mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia huyu sahaba, iqra alayya, nisomee mimi Qur'an, yani soma nikusikie. Huyu sahaba Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Mtume, ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzil, mimi nisome wewe unisikie wakati Qur'ani umeteremshiwa wewe. Wewe Rasulullah ndio usome sisi tusikie, sio nisome mimi usikie wewe, kama namna ya tawadhu kutoka kwa huyu sahaba wa Bwana Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, mwenye kusoma ni wewe, mimi nitasomaje mbele yako? Qal, Mtume akamjibu yule sahaba akamwambia, naam, ndio. Maanake yule sahaba alimuuliza, hivi nisome na imeteremshwa kwako? Mtume akamwambia ndio. Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda niisikie Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine. Yani mimi niwe nimeketi, kuna mtu yuwasoma namsikiliza akisoma ile Qur'an. Sahaba anasema kwa kuwa Mtume ameniamrisha nisome na ameniambia yuwapenda kumsikia mtu akisoma, nikaanza kuisoma Qur'an. Asema nikaanza kusoma Suratun Nisa hatta ataitu ila hadhihi alaya, mpaka nikaifikia aya hii. Ipi aya? Inasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida, itakuwa vipi siku ambayo kila umma tutamleta shahidi wao na tutakuleta wewe Mtume Muhammad uwe ni shahidi wa hawa, itakuwaje siku hiyo? Aya inataja kama tulivyosema nyuma kwamba mtume atakuwa ni shahidi kwetu sisi. Sahaba alipofika hapa akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia hasbuka al'an, tosha tosha, sasa tosha, usiendelee tena. Anasema faltafattu, nikageuka kumtizama Mtume, ameniambia tosha. Fa idha ainahu tadhrifan, nikayaona macho mawili ya Mtume yanamiminikwa na machozi. Fa idha ainahu tadhrifan, Mtume wamiminikwa na machozi kwamba siku hiyo itakuwa nzito, siku ambayo yeye Mtume ataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuja kuwa shahidi wa ummati wake. Na hii Mtume kumiminikwa na machozi ni dalili tosha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huruma yake na sikitiko lake kwetu sisi ummati wake liko daraja ya juu kabisa. Kwa hiyo huu ni ushahidi sampuli ya tatu utakaokwenda kutolewa siku hiyo ya Kiyama. Ushahidi sampuli ya nne. Ushahidi sampuli ya nne ni kila mtumi aliyetumwa na Mwenyezi Mungu atautolea ushahidi ummati wake. Kila mtume. Nabii Allahi Isa atatoa ushahidi kwa ummati wake. Nabii Allahi Daud, Zakaria, namna hiyo kila mtume atatoa ushahidi.
Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyataja katika Suratul Qasas alipotuambia, wanaza'na min kulli ummatin shahida faqulna hatu burhanakum fa'alimu anna alhaqqa lillah wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wanaza'na min kulli umma, tutatoa katika kila umma. Mwenyezi Mungu anatuambia shahida, tutamtoa nani huyo? Shahid. Baadhi ya mufassirina wanasema wal maqsudu bishahidi huna, makusudio ya huyu shahidi atakayetolewa hapa, rasuluhum alladhi ursila ilaihim, ni ule mtume aliyetumwa kwa wale watu. Mwenyezi Mungu asema wanaza'na min kulli umma, tutatoa katika kila umma, kila umma tutatoa nini? Shahida, yani tutamleta mtume wao aje atoe ushahidi kwa ule umma. Fakulna, tutasema baada ya ushahidi kutolewa, hatu burhanakum, jiteteeni, ushahidi ushatolewa, yote mlioyafanya. Faalimu anna alhaqa lillah, wale ambao wametolewa ushahidi mbaya na mitume yao wakatambua kwamba haki ni ya Allah, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, na yale waliokuwa wakiyazusha yote yakawa yamewapotea, hawawezi kujitetea kwa mambo hayo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atatutolea ushahidi sisi ummati wake yale tuliyoyafanya, lakini na kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu pia atautolea ushahidi ummati wake juu ya yale ambayo ummati wake umeyafanya. Sampuli ya tano ya ushahidi utakaotolewa utatolewa na malaika. Kuna malaika wanaitwa alhafadha, wenye kuhifadhi mambo, wenye kuandika mambo, ambao Mwenyezi Mungu amewataja hawa kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kuna malaika ambao hawamuachi mja popote anapokuwa, wanaandika kile anachokifanya. Mmoja yuko upande wa kulia na mwingine yuko upande wa kushoto. Hawa Mwenyezi Mungu amewataja kwa majina katika Qur'an alipotuambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki mtu chochote, kutamka kule chochote mtu atamkacho mbele yake wale malaika huwa wanaandika raqib na atid. Na yule wa upande wa kulia Mtume atuambia ni amir wa yule wa upande wa kushoto, ndio kiongozi yule upande wa kulia. Upande wa kulia yuandika mema, wa kushoto yuandika maovu. Anapofanya mtu jambo jema, yule wa kulia yualiandika haraka haraka. Akifanya ovu mtu, yule wa kushoto akataka kuandika, Mtume anatuambia huyu wa kulia humwambia yule wa kushoto, subiri kwanza, usifanye haraka kuandika. Mtu akifanya jambo ovu haliandikwi haraka, anangojelezwa. Yule wa kulia anatoa amri kwa sababu yeye ndio amir, anamwambia huyu wa kushoto, ngojea, pengine atatubu, atataka msamaha, atarudi nyuma. Anamsubirisha kwa masaa takriban 6 au masaa 7. Hadithi ya Mtume asema masaa 6 au 7, lile ovu ulilolifanya bado yule malaika hajaliandika, yuwasubiri, ameambiwa na huyu wa huku subiri. Masaa hayo yakifika, hata yule wa kulia pia huwa hajui tena kutetea namna gani, inabidi tu liandikwe. Ina maana lau mtu atatubu arudi nyuma kabla ya huo muda, huwa hata bado halijaandikwa kamwe, na inakuwa tayari limeshafutika. Sahawa malaika Watakwenda kutoa ushahidi. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegusia jambo hilo. Ukienda katika suratu Yunus aya ya 61, Mwenyezi Mungu alipotuambia wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhuda. Wala ta'maluna min amal, wala hakuna chochote munachokifanya katika haya mnayoyafanya, hakuna chochote mufanyacho illa kunna alaykum shuhuda, isipokuwa tumekuwa juu yenu ni wenye kushuhudia. Kusudiwa hapa kushuhudia ni kwamba mbele yenu kuna malaika wanashuhudia mnachokifanya, wanaandika na watakuja kueleza siku ile yale yote ambayo mtu yuyafanya. Kwa hiyo ikiwa mtu yuko msikitini yuwaswali, hilo jambo la shuhudiwa, malaika watakuja kulieleza. Ikiwa mtu yuko kwenye maombi anamwomba dua Mwenyezi Mungu, linashuhudiwa, malaika watakuja kulieleza. Ikiwa mtu yuko katika mambo maovu, malaika wanaona, kwa sababu hawa wanasuhubiana na wewe safarini, wanakuwa na wewe nyumbani na wanakuwa na wewe mjini. Popote pale unapokuwa, malaika hawa hawatengani na mja kabisa. Ndugu zangu Waislamu, ushahidi huu wa sampuli hii wote ni kwa sababu mwanadamu hukumu atakayopewa awe ana uhakika ya kwamba hukumu hii ilikuwa ya sawa, hukumu hii ndani yake haikuwa na matatizo yoyote. Tumalize katika darsa yetu ya leo na kumtaja shahidi sampuli ya sita, ambapo kwa leo tutakuwa tumewataja wanne. Sampuli ya sita katika hawa watakaotoa ushahidi ni mwanadamu yeye mwenyewe. Shahadatul insan wa iqrarihi ala nafsihi, yeye mwenyewe mwanadamu atakwenda kujitolea ushahidi na atakwenda kujithibitishia mambo aliyoyafanya yeye mwenyewe. Mimi kweli nilifanya hili, hapa mahali mimi nilikwenda, haya matusi mimi niliyatoa, hii damu mimi nilimwaga kweli, hizi dhulma mimi nilizitenda, haya maasiya mimi niliyafanya. Atajitolea ushahidi yeye mwenyewe. Na ndio maana hakuna mtu ambaye atakuwa mjinga siku hiyo na atajilaumu kama mtu ambaye aliona hapa akifanya ni siri, hata kule pia anaweza kufanya ni siri. Mwenyezi Mungu ameitaja hiyo siku, ameita yauma tubla sarair, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitatobolewa. Kweli leo ni siri, kesho pia ni siri. Kwa hiyo atakwenda kujitolea ushahidi mtu yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, na watajitolea ushahidi wao wenyewe kwamba sisi tulikuwa tukipinga, sisi tulikuwa tukikataa, sisi tulikuwa tukikufuru. Wao wenyewe watajitoa wao wenyewe kujitolea ushahidi. Insha Allahu Taala, mpaka hapa kwa leo tutakoma. Kesho ama kesho kutwa Jumamosi tutaendelea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.